Kijiji cha Kivava kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara kando kando ya mto Ruvuma mpakani mwa nchi ya Msumbiji na Tanzania. Hivi karibuni kumetokewa na maafa ya kijiji hicho kuvamiwa na maji yatokanayo na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Ruvuma na nchi jirani ya Malawi.
Niwaombe tuendelee kurudi kule kwanza kwenye vile vitongoji vyetu, tukarekebishe nyumba zetu, tutoe matope kwa zile nyumba ambazo zina matope. Naomba tutumie hii pia kama fursa. Yale mashamba ambayo yalikuwa na maji sasa hivi yana matope, niwaombe tutafuteni mbegu zinazoweza kukua kwa muda mfupi tupande. Na Mheshimiwa Diwani tutazungumza pia kama tunaweza tukapata mbegu pia tuwaletee, kwa sababu hatutasaidiwa muda wote.
Hata hivyo, baadhi ya wadau nao wamejitokeza hapa katika kutoa misaada hii na kuwaasa wananchi kwamba bado misaada hii itaendelea kutolewa kulingana na mahitaji yaliyopo.
Niliguswa kwamba na mimi nije niwaletee kidogo nilichojaliwa. Kwa hiyo nimewaletea mchele kilo 500, nimeleta sukari kilo 460, nimeleta ngano kilo 456 na nimeleta tende boksi 19. Na bado tunaomba watu wajitokeze. Hali ni mbaya, nyumba zingine zimedondoka, zingine yani ukizitizama zinahatarisha, mpaka baadhi ya nyumba za tofali kuta zimedondoka. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania tujitokeze kuwasaidia Watanzania wenzetu.
Nimeathirika na maji, makazi sina. Nafunda hizi bisi nipate kubugia na watoto wangu kwa ajili ya njaa, vyakula vimesombwa na maji.
Misaada tunaipokea tu vizuri na kwa utaratibu. Tunashukuru kwa hilo, kwa kutusaidia na wazidi kutuendelea kutusaidia.
Hivi ndivyo misaada inavyoendelea kutolewa kwa wananchi wa kijiji cha Kivava ambao wameendelea kuomba msaada kutokana na adha ya mafuriko iliyotokea. Kutoka katika kijiji hiki cha Kivava, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.